Tena asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Naona maswali yamekuwa mengi na nitayauliza hivi punde, lakini kwa sasa tuelekee kwa Michael Mutinda katika kaunti ya Makueni. Mutinda, tueleze ni shida gani za mifupa na misuli ambazo zinajitokeza kwa wenyeji wa eneo hilo?
Na Mashirima, ni kweli niko kaunti ya Makueni hapa hii leo, na kama tunavyozungumzia masuala ya mifupa, ninaarifiwa na afisa mkuu wa masuala ya lishe bora hapa kaunti ya Makueni kwamba tatizo la mifupa huku kwenye kaunti hii limewalemea sana wale wazee ambao miaka yao imeendaenda kidogo na vile vile watoto wadogo. Kwa hivyo ni swala ambalo wanasema huwa wanayapata mara kwa mara katika maeneo tofauti ya kaunti ya Makueni, na vile vile swala la matege ama yale ambayo kwa kizungu inaitwa rickets, anasema lipo, japo wengi hudhania kwamba tatizo lile la matege huletwa na jinsi watoto wanavyobebwa, lakini yeye ananiarifu kwamba ni tatizo la watoto kutolishwa vizuri. Kwa hivyo wacha tuungane naye moja kwa moja, anaitwa Ruth Kaloki. Karibia upande huu, uanzie na jina, utuelezee wewe kama afisa wa masuala ya lishe bora kwenye kaunti, ni matatizo gani haya ya mifupa ambayo mnayashuhudia kwa wingi kwenye kaunti?
Asante, nashukuru. Jina langu ni Ruth Kaloki na jinsi mmesikia, mimi ni mtaalamu wa lishe katika jimbo hili la Makueni, na ningependa kusema ya kwamba shida ya mifupa katika jimbo hili liko sana kwa wale wazee ambao wako na zaidi ya miaka 60, that is 60 years, na sana sana unapata wakifika huo umri wengi unapata akipata jeraha kidogo anavunjika, kama ni mguu, kama ni mkono. Hata hivyo kwa watoto wadogo walio sana sana chini ya miaka 2 tuna pia tatizo ambalo unaweza pata watoto wa although si wengi, lakini kuna wale wachache ambao wana tatizo la rickets ambayo sana sana pia linahusiana na lishe. Tunaelewa ya kwamba ama ni muhimu population ama jamii kuelewa ya kwamba lishe ni muhimu sana kwa kupigana na ama kuhakikisha mifupa ya kila mmoja iko imara ama iko strong. Na ndiposa hii iweze kutimia, kuna yale madini, that is nutrients, ambayo ni muhimu kuzingatia, na mojawapo ni ile tunaiita calcium. Calcium inahitajika kwa mwili wa kila mtu, kutoka mtoto mdogo mchanga kufikia yule mzee, awe ni mama ama awe ni baba. Na kiwango cha calcium kinachohitajika kwa mwili wa binadamu kinatofautiana kulingana na umri, lakini hiki kiwango pia kinaongezeka zaidi kwa wale wazee. Na tunapoona hiki kiwango kikiongezeka kwa wale wazee wanao na umri wa zaidi ya miaka 60, na pia kwa wamama wajawazito na wale wanaonyonyesha. Na ikiwa yoyote ataweza kukula vyakula ambazo zina madini, hii madini ya calcium, then ataweza kupata na kuhakikisha mifupa yake iko na ile afya ambayo inastahili. Kwa hivyo jeraha kidogo tu itakuwa ikimuumiza na mifupa ina uwezekano wa kuvunjika.
Labda nikuulize ni watoto wapewe hii calcium, haya madini kwa wingi wakiwa wadogo, ndiposa wanapofika uzeeni wawe na nguvu, ama haya madini watu wanafaa kuyapewa wakati wanaendelea kila wakati katika maisha yao?
Hilo ni swali nzuri sana. Kwa watoto wanafaa kupewa wakiwa watoto, lakini jinsi unavyoendelea kukua hata unahitaji kwa sababu tumeona ya kwamba mahitaji katika mwili yanaongezeka unapozeeka, unapoendelea kuongeza umri, that is. Pia ile kusupply mwili ama kupatia mwili haya madini pia inafaa kuongezeka unavyoendelea na kuongeza umri.
Na labda kabla tuende Nakuru kwake Marian, Labda utuelezee hivi vyakula ni vyakula kama gani wale watu ambao wanakutazama sasa wanafaa wazingatie sana ndiposa waweze kuongeza madini.
Asante sana. Kuna vyakula tofauti ambazo zinaweza kutupatia madini ya calcium, na moja ya zile vyakula zinatupatia calcium kwa uzuri sana, moja ni maziwa. Iwe ni maziwa ya ng'ombe, ya mbuzi, ya ngamia, maziwa yoyote ni muhimu. Na kwa hivyo kiwango cha maziwa ambacho mtu anafaa kupata, na hatuongelelei maziwa chai. Unapokunywa chai useme umekunywa maziwa, twamaanisha maziwa. Ni vizuri kupata glass kama tuseme 2 ikielekea 3 kila siku. Kwa hivyo ndio population kama huku kwetu Makueni waweze kufanya hivyo ama kusaidika namna hiyo, lazima wafuge mifugo ndio waweze kupata hiyo maziwa. Ile ingine ni the dark green leafy vegetables, yale vyakula za mboga za matawi matawi ambazo ziko na rangi ya kijani kibichi. Alafu pia kuna maharagwe ama what we call the beans family, maharagwe ya aina yote pamoja na lentils pia ni muhimu kuhakikisha wamepata. Na pia nuts. Nuts kuna zile tofauti unaweza pata tuseme nuts and seeds tunaiita hivyo hiyo group. Kwa hivyo ni muhimu pia kuhakikisha familia hata kama huku kwetu hazikuzwi wanazinunua kwa maduka na wapate kuzikula. Na pia ya mwisho ningependa kusema unapohakikisha umekula haya madini pia tukue na uzito unaofaa, kwa sababu uzito mwingi wa mwili pia utasumbua mifupa.
Naam, asante. Umeweza kusikia mwenyewe hapo, ukiendelea kuwa na uzito mwingi tu nipite mahali nilivyo, basi huenda ukawa na matatizo ya mifupa na vile vile maziwa. Tutawafuatilia tujue kama wale watu walio katika maeneo ya Northeastern kwenye maziwa mengi kama wako na matatizo haya. Lakini wacha nikutoe kaunti ya Makueni, twende kwa moja kwa moja hadi kaunti ya Nakuru kwake Marian aweze kutupa hisia za wakazi wa kaunti hiyo.
Nam, shukran Mutinda, ukiwa katika kaunti ya Makueni. Hapa jijini Nakuru tutazungumzia mada hii kuhusiana na changamoto ya magonjwa tofauti ya mifupa. Na katika kaunti ya Nakuru kuna kile ambacho tumeweza kuarifiwa na madaktari tofauti ni kuwa changamoto ya maji ilikuwa na kemikali ile ya fluoride huenda inachangia pakubwa magonjwa kama haya. Lakini jijini Nakuru tu nitakuwa nikizungumza na baadhi ya wakazi hapa watupatie maoni yao kuhusiana na swala hili zima. Pengine tukianza tu na jina lako uweze kutueleza kuhusiana na changamoto hii ya magonjwa ya mifupa, kile ambacho unaweza kufahamu kuhusiana na changamoto ya kuwa na mgonjwa kama huyu nyumbani.
Kwa majina yangu naitwa Emily Wangare, naishi area hizi za Nakuru. Kwangu nimeona changamoto nyingi. Kuna watu ambao wamekuwa na
Tunaomba radhi hapo kutoka kwa Marian Nyambura katika kaunti ya Nakuru, kidogo mawasiliano yametatizika. Hebu turejee sasa, na naarifiwa kwamba iko sawa sasa.
arthritis ndio inamsumbua sana, na nimeonaona watu wengi wakiwa na hiyo shida.
Pengine uweze kutueleza changamoto ya kuwa na mgonjwa kama huyu nyumbani, ni masuala gani ambayo yanaweza kuibuka kuhusiana na kumchunga mgonjwa kama huyu?
Kuna shida kubwa ukiwa na mgonjwa kama huu, ni kwa sababu hauwezi kaa ukiwa salama, ni lazima ukae ukistuka, ni kwa sababu kila wakati akikaa unakuta amestukiwa na huo ugonjwa na anakuwa wa kushikika, na ni lazima mkimbishe hospitali ama mshughulikie na shughuli na mambo mengine kama hayo.
Ni muda mgani ambao amekuwa na ugonjwa huu na ile kumchunga akiwa nyumbani ama ku take care akiwa nyumbani, ni jinsi gani ambavyo mnafanya haya kuhakikisha kuwa ako salama?
Mara mingi mingi tunamshika kumpeleka hospitali akiwa nyumbani, saa zingine tunamtafutia, hata inakuwa challenge hata kumpeleka hospitali saa zingine inakuwa ngumu. Juu akienda kule hata madawa akinywa haimsaidii vile vizuri vile, lakini saa zingine hata kuna sasa tunafika pahali za kutafuta dawa za herbal. Tumejaribu jaribu, lakini kwa sasa ako afadhali, tumeona ameanza kuwa na change.
Je, kuna swali lolote lile ambalo unaweza kuwa nayo kuhusiana na kuchunga mtu ambaye ana ugonjwa kama huu?
Mimi kenye nitaweza uliza ni kama kutaweza kuwa na huo usaidizi, watu wenye wataweza tokelezea wakusaidia watu kama hao wenye wako na hiyo shida ya miguu. Ni juu ni challenge kubwa mtu wako akiwa na hiyo ugonjwa, at least tutakuwa tumesaidika sana. Sina maswali mengine.
Shukran, shukran. Nizungumze na mkazi mwingine, pengine uweze kutueleza kuhusiana na ugonjwa huu, kuhusu changamoto ya yule yote yule ambaye anaweza kuwa na ugonjwa kama huu, na magonjwa kama haya ni jinsi gani ambavyo unadhani yanaweza watu wanaweza saidika wale wagonjwa ambao wanakabiliana na ugonjwa huu.
Okay, kwanza kwa majina naitwa Thuo. Kwanza nataka kusema kwamba kama kuna shida ya mwanadamu, shida ya binadamu tu, kitu cha kwanza tunajua mifupa. Once mwanadamu mifupa yake ikiwa na shida, si mwanadamu tena. Na wakati mwingi nimekuwa nikipitia, nimeona haya. Kwanza nataka kuongelea, kuna mzee mmoja tuliishi na yeye katika plot moja, na wakati ambapo alianza hizo shida za mifupa, miguu kutotembea, mgongo kaleta shida, na ikawa wakawa wanajibizana sasa na bibi ataketi naye namna gani, mara hospitali, mara haendi kazi. Sasa ni shida kubwa sana, na ingelikuwa vyema sana kama serikali ingeweza kuweza kuangalia ni jinsi ambavyo inaweza kuwa ikisaidia hawa wagonjwa wa magonjwa haya ya mifupa, kwa sababu nimejua wengi sana ambao wameachwa ni wake zao kwa sababu ya kutojiweza, kwa sababu matibabu nini, wameuza mambo mengi na wakashindwa. Kuna mmoja hapa tuliishi naye Pangani, na aliweza kuachwa ni mke wake kwa sababu ya mara hospitali mara nini, na yale madhara wanafanyiwa, mara bibi yake amekuja na wanaume wengine kwa nyumba, mzee hajiwezi. Kwa hivyo ningesema kwamba kama ingeliwezekana wache hiyo magonjwa ya mifupa iweze kuangaliwa jinsi ambavyo TB inaangaliwa, ukimwi inavyoangaliwa, serikali iweze kushughulikia. Ni wengi sana saa hii wako manyumbani, wamewachwa ni watu wao hawajiwezi, wamewachwa ni watoto wao hawajiwezi. Kwa hivyo ni changamoto kubwa sana, na kwa sababu tunajua hata maumbile ya mwanadamu si mambo na ati wewe mnono ama wewe mwembamba, kwanza mifupa inakuwa mahala pale. Kwa hivyo kitu cha kwanza kushughulikiwa na serikali ingeangalia, tunaomba serikali saa hii ianze kuangalia ni vipi wagonjwa hawa wa shida za mifupa, arthritis na mambo ya spines, hizo shida zote vile itavyoshughulikiwa ni serikali, ipewe kipaumbele kama TB na ukimwi vile ambavyo wamekuwa. Kama sasa nimeona kansa imeanza kushughulikiwa, na si hata hii bado washughulikie. Kuna watu wanasumbuka, hata wanaweza pewa, wanaweza kuwa kuna serikali, kuna pesa wanapea kama ya wale wazee ndio waweze kujikimu. Juu mtu akigonjeka mambo ya mifupa sio kusema amekuwa maiti tena. Kwa hivyo najua ni serikali kitusikia na iweze kusikia Wakenya, hii shida iondolewe tu. Asante sana.
Je, unaweza kuwa na swali lolote kwa daktari yule ambaye ako studio, daktari ambaye anakabiliana ama anapambana na masuala haya kuhusiana na magonjwa haya ya mifupa?
Okay, niko na swali kwa daktari. Daktari, watu wengi saa hii shida nyingi zikija katika shida za mifupa, watu wana suspect kitu cha kwanza ni arthritis, na inaonekana kwamba kuna magonjwa zaidi ya arthritis. Sasa ningeomba tu serikali aweze daktari aweze kufafanua kwamba haya magonjwa mengine ambayo yanaathiri mifupa ni magonjwa aina gani na yanaweza kutibiwa namna gani, na ni lishe gani watu wanafaa kula ili waweze kuondokea haya magonjwa ya mifupa. Kwanza tunataka kusema kama area hii ya Nakuru imekuwa affected sana na Naivasha na nini na nini kwa sababu ya maji yaliyo na chumvi. Sisi maji mengi saa hii kwa sababu watu wanakunywa yale ya borehole yameletea watu shida sana. Unasikia ukiulizwa kama sidhani ni generational disease. Haya ni magonjwa ambayo yamekuja. Kwa hivyo daktari, ni vipi watu wanaweza jikinga na haya kupitia juu maji yanachangia sana. Atusaidie ni vipi tunaweza jikinga na haya magonjwa tusije tukaingia pale. Asante sana.
Naam, Mashirima, kama ulivyosikia ndivyo hali ilivyo. Swali tu moja kwa daktari wetu kwenye studio hii leo kuhusiana na jinsi ya kubadilisha lishe na kuhamasisha zaidi kuhusiana na magonjwa haya ya mifupa. Kwako studio.
Shukran Miriam. Daktari, umesikia swali hilo kuhusiana na ufahamu kwamba watu wakipata matatizo yoyote ya mifupa, kitu cha kwanza wanafikiria ni arthritis. Je, kuna mafunzo ambayo yametolewa ya kutosha kwa umma kuhusiana na magonjwa yanayofungamana na mifupa na misuli?
Hapo ni ukweli. Kwa kawaida watu wakipata maumivu ya mifupa wanafikiria ni ugonjwa wa arthritis, lakini nimesema lazima tujue umri wa huyo mgonjwa.
Arthritis ile wameongea juu yake na pale Bwana Thuo ameongea, amenena vikweli hapo kuwa kuna wale wazee wanapata ile ugonjwa inaitwa osteoarthritis, ile nisema baridi yabisi ya uzeeni. Hiyo ni kwa kawaida ni arthritis. Inakuwa inaingia kwa mwili hasa kwa magoti, inaingia hapa kwa kiuno na kwa mgongo, unashindwa kutembea. Huyu mama alisema inabidi wamuinue, wamwekelee kwa kitanda. Sasa hiyo ni arthritis na hiyo ndio mara kwa mara inaonekana sana. Ugonjwa mwingine tumesema inaonekana ni ile back pain, kuumwa na mgongo ama kuumwa na uti wa mgongo. Hiyo inaweza kuja kwa sababu ya misuli, unasema kwa sababu ya kuinua kitu nzito kwa ile kazi mtu anafanya.
Naam.
Kwa hivyo vile unasema ni lazima watu wafahamu ni chanzo gani imeleta ugonjwa wa mifupa ili waweze kujua kama ni arthritis. Amesema wanafikia ni maji. Kwa kawaida tunajua maji haileti arthritis. Pengine lazima tukombaine na ile lishe vile unasema, ile vyakula wanakula wako na enough calcium kwa hiyo chakula. Wengine maisha yao, mtindo wa maisha, tumesema lifestyle. Sana sana watu wafanye mazoezi vile walikuwa wanafanya zamani. Umeniuliza kwa nini Wamasai na wanakula nyama jabu.
Na sana sana jamii za wafugaji.
Wanakula nyama na wapati gout. Ni kwa sababu vile wanakula nyama pia wanafanya mazoezi pia. Au sio watu kukaa mahali pamoja kama vile pastoralists wanatembea sana. So hiyo nasema ile mtindo wa maisha pia inachangia hii ugonjwa wa mifupa.
Naam, na naarifiwa kwamba tushikilie kidogo katika mdahalo huu. Maswali nitayasoma mtazamaji, usiwe na shaka, utapata majibu kutoka kwa daktari. Lakini kwa sasa nataka tuelekee katika eneo la Shakahola, kaunti ya Kilifi, ambapo kuna zile shughuli ambazo zilikuwa zinaendelea hadi kufikia jana maiti 79 walikuwa wamepatikana kwa jumla. Kuna ile mili ambayo ilikuwa imefukuliwa, kuna wengine waliopatikana mili yao ikiwa imetapakaa katika eneo hilo. Francis Mtalaki yuko Shakahola hivi sasa na anaungana nasi kwa njia ya simu. Mtalaki, hujambo? Je, hii leo shughuli zozote zimeendelea?
Asante sana Mashirima. Tukiwa katika eneo hili la msitu wa Shakahola ni kwamba tunaarifiwa kwamba maafisa wa GSU ambao waziri aliweza kuagiza hapo jana waliweza kufika hapa mwendo wa saa 10 asubuhi ili kuweza kuingia na kuweza kuwatafuta wale ambao wanaaminika bado wanaendeleza mfungo wa kula na kunywa. Lakini changamoto kubwa kufikia sasa ni kwamba kwa siku hii ya sita ambapo tumekuwa tukiingia hapa kuweza kushuhudia shughuli ya kufukua maiti hii leo, waandishi wa habari wameachwa nje, wapo tu katika barabara hii ambayo inatoka katika mji wa Malindi ikielekea katika kaunti jirani hii ya Taita Taveta katika eneo la Tsavo. Kwa hivyo inakuwa vigumu kwa waandishi wa habari kuweza kuingia mle ndani, hawajaweza kuruhusiwa, na tunaarifiwa kwamba kwa siku ya leo huenda tusiweze kupata fursa ile ya kuweza kuona ni miili mingapi imeweza kufukuliwa, shughuli zenyewe zilikuwa zinakwenda namna gani, na kuna sehemu ambayo imeweza kutengwa katika kando ya barabara hii ambayo tumekuwa tukipita hapa kila siku. Ni kwamba wale ambao wanahusika na masuala hayo wamesema kwamba ni sharti kila mmoja aweze kutulia katika kituo hiki ambacho kimeweza kutengwa, na ndiposa mratibu mkuu katika ukanda wa Pwani Leoda Wanyache atakapofika ndipo basi labda ataweza kutueleza na kutupa taarifa ya kinachoendelea ndani. Kwa leo hiyo ndio changamoto kubwa kwamba waandishi wa habari wameachwa nje, hawaruhusiwi kuingia kwenye msitu. Maafisa wa GSU sasa wamechukua usukani na kuanza ile operesheni ya kuweza kuwaokoa baadhi ya wale ambao wanaaminika kuendeleza mfungo na kukaa katika msitu huu wa ekari 800. Na hiyo ndio changamoto ambayo Mashirima imeweza kujitokeza kwa sasa. Kwa hivyo inakuwa ni vigumu kuweza kujua kwa sasa miili mingapi imeweza kufukuliwa, lakini tunaarifiwa pia katika ile sehemu manake kasisi huyu Tata Paul Mackenzie ni kwamba alikuwa ametenga ekari hizi 800 katika vijiji vitano. Kuna Bethlehem, kuna Jerusalem, kuna Sedon na zingine. Na tumepata taarifa ambazo kutoka kwa baadhi ya maafisa wa polisi hapa wakisema kwamba tayari wamekwenda katika ile kijiji ambacho Paul Mackenzie alikuwa anaishi, na kwa sasa wanaendelea kufukua miili. Lakini tatizo kubwa na changamoto kubwa ni kwamba waandishi tumeachwa nje, Tuweze kushuhudia kile kinachoendelea, na kwa sasa hatuna idadi kamili ya wale ambao ama ile maiti zimeweza kufukuliwa kufikia sasa, na tutazidi basi kuwajuza kile ambacho kinaendelea katika sehemu hii ya Shakahola kadri tumekuwa tukifanya, na pia jioni pia watazamaji wetu wataweza kupata taarifa za kina ya kile ambacho kinaendelea hapa katika msitu huu wa Shakahola. Mashirima.
Na Mtalaki, inashangaza kwamba siku hizi zote mmeweza kufika katika eneo hilo na kushuhudia zile shughuli ambazo zinaendelea. Je, kufika kwa waziri wa usalama Profesa Kithure Kindiki hapo jana kunahusiana kwa njia yoyote na kuzuiwa kwa wanahabari hii leo?
Hatuwezi kusema kwa uhakika, labda ni ujio wake hapo jana ndio labda umeweza kusababisha hilo, lakini waziri mwenyewe hapo jana alisema kwamba mshirikishi mkuu ukanda wa Pwani sasa ndio ana mamlaka ya sehemu hii, na kusema kwamba anatazamiwa kukaa katika msitu huu na kuweza kutoa habari, na tunaona tofauti kubwa ya siku hizo tano zilizokuwa na hii leo baada ya matukio ya hapo jana. Maanake katika siku tano zilizopita tulikuwa tunaruhusiwa kufika mle ndani, maafisa wale wa DCI kitengo cha upelelezi wa mauaji wamekuwa wakifanya kazi na sisi vizuri na kuweza kutuelekeza zile taratibu ambazo tunapaswa kufanya. Kwa hivyo kuna pengo ambalo hakuna mwanahabari analolijua ni kwa nini tumeweza kuachwa nje katika ile operesheni. Maanake hata siku ya kwanza walipofika kuweza kuwaokoa wale ambao walikuwa wanafanya mfungo wa kula na kunywa, tulikuwa tunaandamana na wao unyo kwa unyo. Kwa hivyo hii leo haijabainika kamili ni kipi ambacho kimeweza kubadilisha matukio haya na ni kwa lengo gani maafisa wa polisi na vitengo vya usalama wameweza kuamua kwamba kwa sasa msitu huu ni wao, japo wapo katika siku tatu nne wale waziri waliweza kusema kwamba ni eneo la mkasa, mbona siku tatu baadaye wakaweza kubadilisha msimamo wao na kuweza kuwaacha waandishi wa habari pamoja na baadhi ya wale ambao wamekuwa wakifanya shughuli hii nzima na wao kwa karibu kuweza kuwacha nje. Nikiweza kupatia taswira Mashirima ni kwamba kuna tenti mbili ambazo zimewekwa hapa na kuna baadhi ya maafisa wa polisi japo kwa ngazi za chini ambao wako hapa, tukisubiri tu mshirikishi mkuu katika ukanda wa Pwani kuweza kufika, na wale ambao wanaruhusiwa ni shirika la Msalaba Mwekundu. Kama kwa sasa naona picha ya gari la Msalaba Mwekundu likiweza kufika hapa, na nahisi kwamba huenda wameweza kuokoa mmoja wa wale ambao walikuwa katika msitu huo. Na hizi ndio picha ambazo waandishi wa habari hii leo huenda tukazikosa, na itabidi sasa tuweze kusubiri na kuona labda mshirikishi mkuu atakuwa anatueleza yapi, manake tunaona kwamba kuna mwili mmoja, mwanamke mmoja ni mwanamke mmoja ambaye ameweza kuokolewa, na tunaweza kudhibitisha sasa kwa macho yangu nimeweza kuona kwamba mwanamke mmoja tayari amekwisha okolewa na shirika la Msalaba Mwekundu wapo mbioni, wamempeleka katika hospitali ya Malindi ambapo atakwenda kupokea zaidi matibabu ya kwanza na pia kuweza kupelekwa katika ile sehemu ambapo wale 34 ambao waliweza kuokolewa kufikia jana, na tukiongeza na huyu ni 35. Kwa hivyo ndio hali halisi, ndio kile ambacho kinafanyika hapa. Tumesalia tu kupata picha za barabarani kando na zile siku za baadaye ambapo za juzi ambapo tumekuwa tukiruhusiwa kuingia mle ndani. Mashirima.
Naam, shukrani sana Francis Mtalaki hapo kutoka kaunti ya Kilifi akitueleza kwamba kwa leo wanahabari wamezuiwa kuingia katika msitu wa Shakahola ambapo shughuli ya kutafuta na kufukua miili imekuwa ikiendelea pamoja na kuwaokoa baadhi ya wafuasi wa Paul Mackenzie ambao wanaarifiwa kwamba walikuwa wamefunga kula na kunywa wakiwa na matumaini kwamba watakuwa wanaelekea mbinguni kumwona Yesu. Ni imani potofu ambayo bila shaka tulizungumzia hapo jana. Tunatarajia sasa kusikia kutoka kwa asasi za usalama kuhusiana na zile shughuli ambazo zinaendelea hii leo, manake wanahabari hawawezi kufika katika eneo hilo, wamezuiwa.
Na vikosi vya usalama. Mtazamaji, tukimpatia nafasi Francis Mtalaki aweze kuzidi kupekua pekua na kuuliza uliza kutoka kwa wale ambao wameweza kuruhusiwa kuingia ndani, basi tutaweza kupa maelezo zaidi kuhusiana na shughuli zinazoendelea huko hii leo. Kumbuka kufikia hapo jana jumla ya maiti 89 walikuwa wamepatikana katika eneo hilo. Na mtazamaji, tuendelee tu na mada yetu kuhusiana na magonjwa ya mifupa, na nilikuwa nimekuarifu kwamba kuna maswali ambayo yalikuwa yametumwa, nataka tuweze kuyapitia. Kuna mmoja hapa ameuliza swali lake kwa Kiingereza, anasema hii rheumatoid arthritis kuna jinsi ambavyo inaathiri muundo wa vidole vya mkono, vya mguu na hata viungo vingine vya mwili.
Naam, nilisema hapo awali kuwa rheumatoid arthritis ni aina moja ile baridi yabisi ambayo inaingia kwa maungo ya mifupa. Lakini hile ni ile inakuja na ile urithi. Nisema sio ile unapata kwa sababu ya uzee. Hii inakuwa tu kwa hizo genes zake, zile seli za hai, zile genes. So unaipata inakuwa kwa mwili, lakini huanza katika hiyo age ama umri wa kuanzia hapo 20 kwenda na juu. Inaingia kwa zile joints tunaita synovial joints. Inaingia hapo, inaanza kufanya upate uvimbo.
Synovial joints ni joints gani?
Zile kisayansi ni zile, ni ile tunasema kuna ile maungo ya mfupa, lakini kuna ile maji inakuwa hapo ndani, ile inasaidia na lubrication. Hiyo inaitwa synovial fluid.
Ile ambayo mnaweza kufungua na kufunga mkono hivi kama ninavyofanya.
Hiyo ndio hivyo. Sasa hapo ndani kuna ile lining ya joint inatoa hiyo synovial fluid. Hiyo ndio inashikwa na hiyo ugonjwa. Alafu inafura, unapata uvimbe kwa hizo vidole, inaharibu hizo vidole, zinaanza kupinda, unaanza kugeuka, na huwa wakipata hawezi shika vitu, na inaingia kwa magoti, pale chini kwa vidole za mguu na mikono. Yeah. Inaitwa rheumatoid arthritis.
Haya, kuna mwingine hapa anasema jana alipigwa picha ile ya x-ray kwa sababu kuna mifupa ambayo anahisi mifupa inadungadunga kwenye sehemu ya kisigino kwenye mguu. Je, hii ni hali gani na inaweza kutibiwa kwa njia gani?
Hii ugonjwa ni tunaiona mara kwa mara katika mahospitalini. Inaitwa kwa lugha ya kisayansi inaitwa plantar fasciitis. Ni ile katika ile mfupa ya kisigino ile tunaita heel bone. Inapata mfupa inamea kidogo, inaitwa calcaneal spur. Inamea kidogo, inafinya pale kwa kisigino. Sasa akikanyanga anapata uchungu pale chini ya mguu. Kwa kawaida tunaambia kwanza wavae viatu ambazo ziko na zile cushions ndani ili asipate hiyo uchungu. Alafu ikiwa ni wale watu wanafanya kazi ya kusimama kwa muda mrefu, tunaambia wasisimame kwa muda mrefu. Ikiwa ni mtu ameongeza uzito kwa haraka, kwa ghafla, apunguze uzito. Hiyo inasaidia kutibu hiyo ugonjwa.
Naam. Haya, kuna mwingine hapa anauliza kukua kwa fuvu, the forehead skull, ni aina ya arthritis na inaweza kutibiwa.
Kama vile tunasema skull inakuwa imemea hapa mbele. Inaweza kuja katika ile ugonjwa inaitwa rickets. Na kwa kawaida unapata watoto miguu inapinda, anapata bowlegs ama knock knees, lakini pia hapa kwa forehead inakuwa imekuwa kubwa. Hiyo kwa kawaida inakuwa ni kwa sababu hawana enough calcium. Ile calcium, ile tuite tu chemically calcium inakuwa imepungua kwa mwili. Wakunywa maziwa na kule ile lishe bora ile wanapata hiyo ikuwa inaenda.
Haya, kuna mwingine hapa anasema muulize daktari, mimi niko na umri wa miaka zaidi ya 50. Ni mboga gani ninapaswa kula? Maana ulisema kwamba kula spinach kwa wingi pia inaweza kuathiri. Yeye anasema anapenda kula sana spinach na managu.
Kumbuka nisema kula okay.
Ale mboga gani?
Nisema kula spinach sio shida yote. Shida inakuja kula spinach alafu unaongeza zile vitu zingine tulisema, kula nyama, red meat, unaongeza pombe, alafu unaongeza zile maharagwe nyeusi. Sasa hizi zikiwa zote inaleta hiyo shida, lakini kula spinach haina shida yote. Na ikiwa ni mwanamke natarajia shida, hakuna shida yote kula spinach kwa sababu hawezi pata hiyo gout kwa sasa.
Haya, kuna mwingine hapa anaitwa Ouma anasema supu ya ng'ombe au mbuzi pia inasaidia kupunguza hatari au athari za magonjwa ya mifupa.
Yeah, supu yote ya mifugo kama mbuzi ama ng'ombe inasaidia kuongeza ile calcium kwa zile mifupa. Lakini hasa inasemekana ile supu ya ngamia ndio inakuwa na ile highest level ya calcium, na hiyo ndio inasaidia zaidi.
Kuna swali lingine hapa nilikuwa nimelipoteza tu, nataka nilipate. Ndiyo, David Chasimba anasema anafuatilia vyema kipindi hiki cha Jukwaa la Afya. Anasema mamake ana shida ya miguu. Je, haya matunda ambayo ulikuwa umeyataja anayopaswa kutumiwa ili kupunguza hayo maumivu, kama unaweza kuyataja tena?
Tulikuwa tunaongea juu ya gout. Ile gout sio ile arthritis nyingine ya uzee. Ile tunasema matunda ile inasaidia ya gout ni kwanza kabisa tulisema lile machungwa. Ile matunda iko na high levels za vitamin C na vitamin B6. Machungwa, tukasema parachichi, tukasema tikiti maji, watermelon, tukasema nanasi, alafu tukasema kuna vyakula vinasaidia kupunguza gout. Tulisema kuna zile zinaleta vyakula vinaleta gout, lakini kuna vyakula vinasaidia kupunguza. Kwanza kabisa ni ile tunaita white meat, chicken na freshwater fish kama tilapia na Nile perch. Sasa wale ambao wanataka kula nyama bado na wako na gout, tunawaambia wakule hiyo white meat ili avoid wasipate ile gout.
Kwa hivyo kama hiyo ni ya gout, kwa hii ya uzeeni ni matunda gani ambayo unaweza kula ili kupunguza yale maumivu kwenye miguu?
Nisema hapo sio matunda tu, matunda haisaidii na hiyo.
Ama si matunda tu, kuna kubadilisha maisha kwa njia gani?
Kwanza kabisa fanya mazoezi, tumesema lishe bora, balanced diet, na balanced diet ina include hizo vitu tumesema, mambo ya matunda ambayo iko na high levels za vitamin C, zile vitu tunaita antioxidants kwa mwili, inatoa ile sumu iko kwa damu, hiyo inasaidia sana.
Naam.
Alafu wakule chakula ambayo inaongeza calcium kwa mwili na inatoka kwa maziwa na tunaita dairy products na meat products.
Mtazamaji, tunazidi tu kufuatilia maswali ambayo yanaingia hapa, lakini kwa sasa kwa kiduchu tunataka tuelekee katika makao makuu ya chama cha Jubilee ambapo mnafahamu kwamba kumekuwa na mzozo kuhusiana na uongozi. Steve Shitera yuko huko anaungana nasi hivi sasa. Shitera, hujambo? Tueleze ni nini ambacho kimetokea katika afisi hizo, hususan miongoni mwa wale viongozi ambao wako katika kambi zinazozozania uongozi wa chama hicho.
Asante Mashirima, bila shaka kama unavyojua kumekuwa na vuta ni kuvute kati ya viongozi kutoka pande mbili pinzani. Kuna upande mmoja ule mbunge wa EALA ambaye ni Kanini Kega na upande mwingine Jeremiah Kioni. Ni kambi mbili ambazo zimekuwa zikivutana, na kumbuka kwamba mahakama ilitoa uamuzi kwamba chama hicho kiliweza kufanya mkutano kihalali na kumchagua Kanini Kega kama katibu mkuu wa chama. Lakini hayo yakijiri, upande mwingine nao Kioni amesimama kidete akisema yeye ndio katibu mkuu halali wa chama cha Jubilee kwa kuwa ule mkutano uliitishwa kinyume na katiba ya chama. Bila shaka niko hapa na miongoni mwa wanachama wa chama hiki cha Jubilee ambao wanashinikiza kung'atuka kwa Kioni. Wamefika hapa. Ndio mahakama ilitoa uamuzi wa kuwaunga mkono, lakini afisi za chama ambazo ziko katika barabara hii ya Dik Dik ziko mikononi mwa Jeremiah Kioni ambaye anasisitiza kwamba ndiye katibu mkuu halali. Tutaongea tu na wanachama wa chama hiki cha Jubilee, aliyekuwa mbunge katika bunge la kaunti ya Nairobi Mark Ndung'u atueleze tu vuta ni kuvute hii ni ya nini na itatatuliwa vipi? Mark, karibu na tueleze tu ni nini kinajiri hapa.
So leo tumekuja kwa sababu kulikuwa na court order. Alirudishwa hapa juzi, tuliona alirudishwa na former prime minister. Siku ile kulikuwa na interim orders, lakini the interim orders were vacated na akaambiwa arudi kwa IDRM kwa chama, kwa sababu alikuwa tayari amekuwa suspended Lakini kwa sababu amezoea ile mambo ya kujifanya wako na goons, mpaka wa leo tumeshangaa Jeremiah Kioni mwenyewe kumbe analalaga hapa na ako na goons wake wanalala nao hapo. So sisi tulikuwa tumekuja kuchukua ofisi yetu rightfully, lakini kwa sababu anajifanya ako na goons na afuati sheria na ile mambo ya maandamano. So sisi tunasema Shitera, sisi ni watu wa amani na tunasema sheria lazima itafuatwa. Yeye hayuko above the law. Ile serikali ingine vile walikuwa wanafanya mambo ya kuvunja sheria, hii hatutakubali sheria ivunjwe.
Labda tu kidogo ukiangalia makao makuu ya chama hiki yako katika eneo la makazi, labda unaona kwamba amani ya wakazi wa eneo hili inavurugika.
Amani kwa kweli inavurugika kwa sababu vile hao walileta wakora wao na sisi tulikuwa na watu wetu ili tuingie kwa chama. Tulikuwa na wanachama na wakora wakakuja hapo wakavuruga wanachama, kwa sababu hiyo ndio ile kitu wanajua. Lakini ile kitu ningesema hata wakitafuta hii ofisi walitafuta, na tunajua nani amewakombolesha hapa ili waweze kuvuja pesa ya Jubilee. Na sisi kama wanachama wa Jubilee, mimi nimelipa chama miaka 5 nikiwa MCA na nililipa nikasimama mbunge wa Makadara, na kuna vile walitufanya hawa watu na hatutawasamehea, hatuwezi kubali kuwasamehea. So watoke tu kwa chama, wache chama yetu iendelee mbele. Umeona vile kwa bunge watu wamekuwa wakidhulumiwa na ile chama ya Azimio. Sisi kama Jubilee function ambaye SG wetu ni Kanini Kega, tunasema lazima tutaingia kwa ofisi. Ama watoe ofisi, waseme ofisi si ya Jubilee hapa, ni ofisi yao private.
Bila shaka ndizo semi ambazo nazipokea kutoka kwa wanachama wa chama hiki cha Jubilee. Tutaweza kutafuta muda tuone kama tutaweza kuongea na Jeremiah Kioni na upande wake aweze kutueleza kwamba labda ako ofisini kupitia mbinu zipi, labda kama amekata rufaa ataweza kutuelezea. Mashirima, moja kwa moja kwako.
Shukran Shitera, bila shaka tutakuwa tunatarajia majibu kutoka upande huo mwingine kuhusiana na mzozo huo wa uongozi wa chama cha Jubilee. Na tuko katika dakika za lala salama. Nataka kumruhusu daktari aweze kuondoka, lakini kabla ya kufanya hivyo daktari, kuna watu wawili hapa wametuma jumbe kuhusiana na maumivu ya mgongo na wanauliza hii inasababishwa na nini na ni vipi ambavyo hayo maumivu yanaweza kutulizwa.
Maumivu ya mgongo ni kitu tunaona mara kwa mara katika mahospitalini kwa sababu inakuja kwa aina tatu. Aina ya kwanza ni yule mtu ambaye ako katika miaka chini ya 30, anafanya kazi ya uzito, anaenda anainua kitu nzito, alafu anapata hawezi inuka tena, anashindwa hata kuinuka, analala hapo. Hiyo inakuwa ni kama ile kitu tunaita muscle spasm. Muscle ama misuli inashikana ili izuie asipate ile maumivu kwa ile spinal cord ama uti wa mgongo. So hiyo inakuwa protective mechanism, inasaidia yeye asiumie. Alafu kuanzia hapo miaka 30 kufika hapo kama 60 hivi, tunapata ile mashida zinaitwa disc issues. Kuna maji hapo kwa mgongo ambayo inafanya kama shock absorber ya mgongo, inazuia mtu asiumie kwa uti wa mgongo. Hiyo pia hufura, inafinya ile nerve. Nerve ni ile mshipa inapeleka moto kwa mguu. So wao hupata uchungu kwa mgongo, alafu inaenda kwa mguu, wanapata ile kufa ganzi ama kuganda. Saa zingine mguu inakosa nguvu. Hiyo tunaita disc issue, tunaita disc degenerative disease. Hivyo ndivyo tunaita. Alafu sasa unafika wale wazee kuanzia miaka 60 kwenda juu, au wanapata ile arthritis ya mgongo. Vile tulisema ile baridi yabisi, ile shika ile mifupa yote, hiyo pia hushika mgongo. Hao wanashindwa kutembea, wanashindwa kusimama, na hao ni wale ambao tunaona saa zingine wanainama, wanaanza kutumia mti. Wanakuja hospitali, tunapiga picha, tukiona wako na hivyo tunawapatia ile corset ili akae upright, asiende akiinama kama vile wakongwe wanainama.
Naam, bila shaka daktari, asante sana kwa muda wako na kujibu maswali ambayo yametumwa. Kuna wengine wanauliza maswali mengine lakini sio kuhusiana na mifupa. Lakini bila shaka tutaweza kupata muda mwingine ambapo maswali haya mengine yanaweza kujibiwa. Daktari Michael Maru ni mtaalam na mpasuaji wa mifupa na misuli. Asante sana daktari kwa kuungana nasi kwenye Jukwaa la Afya.
Asante sana.
Na mtazamaji, tunapumzika kidogo tu, tutakaporejea nitakuwa na kueleza zile taarifa ambazo tumezipa kipaumbele katika taarifa zetu za saa 7. Usiondoke hapo ulipo.